Hello, karibu Mziwanda Bakers. Hapa tunajifunza mapishi, biashara, pia na maisha. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tunatuma video kila siku ya Alhamisi, Jumamosi na Jumanne. Pia kama ni mwenyeji basi usisahau kulike kwa sababu inasaidia sana kujua kwamba video hizi imependwa ama la, na tunafanya madarasa mengi kwa kupitia feedback zenu. Basi hapa kama una chombo chako nyumbani ama ofisini kwako na unaona kwamba hujui kipimo chake, basi kuwa na rula yako. Hakikisha rula yako inakusaidia kupima, kujua upana wa chombo chako na ukubwa wa chombo chako. Kwa mfano hiki hapa ni inchi 11 kwa 7. Hiki hapa kile ni cha kwanza ni mstatili, hiki hapa ni square 8 kwa 8. Kwa hiyo inasaidia sana kupima. Basi paka chombo chako mafuta. Unaweza ukamaliza kupaka ukaweka unga ama baking paper. Mimi nimependelea baking paper zaidi. Unakuwa umeikata vizuri, chini tu inatosha. Weka pembeni pia ni sawa tu. Basi baada ya hapo unaweka vyombo vyako tayari vinasubiria uji wako wa keki. Basi hapa natumia majarini yetu ya Prestige. Unaipiga vizuri, unaisoft. Ni muhimu sana kuikoroga hii hapa kwanza. Kuna tofauti ya kuyeyusha na kusoften, sawa? Kufanya iwe soft ni tofauti. Kwa hiyo tunaposema kulainisha ni hivi. Usije ukaitia juani au kwenye moto basi ukasema unalainisha, hapana. Hivi ndio kulainisha kwenyewe. Kwa nzuri kama unavyoiona. Na karangi pia unaona kamekuwa keupe kiasi. Basi hapo unaweka sukari yako. Sukari tumetumia gramu 300. Sasa hapa unaipiga kwa muda kidogo, uwe na uvumilivu ili upate lile povu ambao watu wanalipenda kuwa nalo. Na hii ndio huwa hasa mwishoni inaelezea keki yako itakavyokuwa. Yaani hapo ukishindwa kutengeneza vizuri ikachuruzika, keki yako itakuwa na mafuta ndani. Na ndio maana mwisho wa keki unakuta kuna siku ambayo unafanya keki inakuwa liquid sana, kuna siku ambayo inakuwa na povu povu, lakini zote keki zinatoka vizuri. Hiyo yote ni kwa sababu hapa ulitengeneza sawa na recipe yako pia inataka uji wako mwishoni uweje. Basi kama unavyoiona hapa sio ya kuchuruzika, na ndio kitu hasa tunachokitaka kwenye keki yetu iwe. Basi unaanza kuweka yai moja moja. Mayai tumetumia 9 kwenye recipe hii. Nimeandika hapo vipimo wapendwa wangu, mnaweza mkawa mnasoma vikiwa vinapita. Pia una screenshot au unaandika pembeni, ili wakati unaanza kufanya mazoezi yako basi usipate taabu katika kurudia kwenye vipimo. Basi hapo unaendelea kuweka yai lako moja moja mpaka mwisho. Hakikisha pembeni unaona kwenye bakuli inabakia, basi unakuwa unachukua spatula yako unakwangua pembeni huo mwiko wako, unaisaidia mashine pia, unaiweka hapo katikati, inaendelea kupiga ili kuchanganya vizuri mayai yako, ili kusiwe na ule ute ambao unaweza baadaye kukuletea keki yako isiive. Kwa ndio kitu ambacho tunakifuatilia kukipiga zaidi ili kikamilike. Basi hapa imeshakuwa sawa. Ni wakati wangu sasa wa kuweka tui langu la nazi kidogo tu, nusu kikombe, ndio coconut milk kiasi tu cha nusu kikombe. Hii hapa ni ladha, naweka ladha kidogo ya coconut ya nazi kama kijiko kimoja tu hivi cha chai kidogo, ila hata kama hauna ladha hapo usihangaike sana, kwa sababu tutatumia yale machicha ya nazi, nazi yenyewe yani. Kwa hiyo usiwe na hofu kama una ladha hiyo. Hapa ni wakati wa kuweka unga. Unga wetu ni gramu 600, lakini tutaweka kwa awamu 2. Kila unapoweka basi hakikisha unachekecha vizuri. Kuchekecha kunasaidia sana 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 sana, sio kitu cha kuvuka kwa kweli. Huwa tunavuka kwa uvivu tu, lakini Muhimu sana kuchekecha. Basi hapa naanza kupeleka upande mmoja hivyo, unachanganya vizuri kwa utaratibu kama unavyoona. Utaratibu haubadiliki, ni hivi hivi mpaka mwisho. Basi hapo ukishachanganya vizuri, ikishajichanganya yote, ni wakati wa kumalizia unga uliobakia sasa. Umeona, ukiangalia huna haja ya kukoroga sana ukakama uji kwamba laini soft, hapana. Uji wa keki hautaki hiyo habari ya kukoroga sana, hapana. Utaufanya uwe na hewa ndani na hatutaki hewa iingie ndani ya unga wetu. Basi hapo naweka baking powder. Baking powder naweka vijiko vyetu vitatu vya chai. Hakikisha unakoroga vizuri, unachanganya vizuri, kwa sababu hapo huwa vinabakia vingine kwenye ile kuganda-ganda kwake. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba ukaweka vipimo ambavyo sio sahihi, kwa sababu unakuwa umeimwaga baking powder ambayo imebakia pale. Basi unaendelea kuchanganya kama hivyo. Changanya taratibu, uwe na uvumilivu. Basi mwisho wa yote paka yote inajichanganya vizuri. Naona watu hapa kidogo wanapata mashaka kwamba kwa nini kuna muda uji unakuwa mzito, kuna muda uji unakuwa mlaini. Hizo zote ni recipe tu, ni utundu wako tu katika upishi. Basi hapa ni nazi yetu hiyo hapo. Desiccated coconut, nazi kavu. Ni nzuri kwa kweli, ni gramu 20. Ni gramu 20 tu hizi. Ni nazi kavu ambazo zinauzwa special madukani. Inanukia, yani kwanza, yani hapa kuifungua, yani ni kiharufu chake ni kizuri mno. Basi hapo unaichanganyia ndani yake. Mimi kwa kweli mimi napenda uji wangu wa keki usio unachuruzika, yani uwe hivi kipovu povu. Unajua usio mgumu, ila uko kama povu fulani hivi. Pia kuwa makini na oven yako pia inatakaje. Kuna oven nyingine haiwezi kubeki keki ikiwa uji wa design hii, lakini kuna nyingine inafurahia tu, yani inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo know your oven, hicho ni kitu muhimu. Basi hapa tunaweka kwenye baking tin zetu tayari kwa kwenda kubake. Tayari uji wetu kama unavyouona. Ukitaka uwe more liquid basi utaongeza pale tui lako la nazi, lakini uwe makini sana. Basi hapa hakikisha unasawazisha. Ni muhimu sana kusawazisha keki yako, muhimu sana, ili kote ijae vizuri, ipate nyama zake vizuri. Basi hapa tutabeki kwa dakika 60 lisali moja kulingana na oven yangu na ukubwa wa keki ambazo tumetumia leo, sababu chombo kimekuwa kimebeba uji mwingi. Kwa hiyo hapa tunaenda nayo. Basi keki zetu ziko tayari kama unavyoziona, zimeiva vizuri, tayari kwa kuzitoa kwenye chombo. Tutazitoa, tutaziacha zitapoa. Pia tutazikata, usiziache zikapoa sana. Zikishapoa tu kawaida, basi ni vizuri kuweka zako kwenye vifuko vyako vilaini ama kikontena ili kutunza ile ulaini wa keki yako. Yaani hapa kiharufu chake kwa kweli ni hatari, yani unatamani kuila keki, yani uivamie, unajua. Lakini ndio hivyo, tuache ipoe kwanza. Leo sina ujanja, leo sina kuonja onja wala nini. Takata tuione ndani basi kama hivyo. Usisahau kulike video yetu, pia ni muhimu sana kusubscribe. Inasaidia sana ukuaji wa chaneli yetu, pia kufahamu ni video ipi ambazo unakuwa umezipenda zaidi ili tuwe tunazifanya na tunafanya masomo hayo na madarasa hayo. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.